Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Majina ni Hezekia Helbert, a gospel minister all the way from Tanzania, Dar es Salaam hapa. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa.
Mimi naitwa Soro, gospel rap, nashukuru mahali hapa.
Mimi kwanza kuimba nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Nimeanza kuimba kanisani. Unajua kanisani unaona vitu, kuna vikundi vya watoto na vitu kama hivyo. Unajua unavyozidi kukua ndo unazidi kujitambua zaidi, unafahamu okay, naweza nikafanya hiki, nikasema okay. Sasa nikawa bado kabla sianza kuimba mimi binafsi nilikuwa ni songwriter by the way, nilikuwa naandika nyimbo, nafanya kazi na wasanii wengine tu ambao nilikuwa nawaandikia kazi, nyimbo nawapatia, wanarekodi, wanafanya hivi, lakini siku zilivyozidi kuwa zinaenda nikawa najiuliza sana, sema lakini mbona kama hiki kitu naweza nikacheza, naweza nikajaribu binafsi mimi nikafanya mimi kama mimi. No, ndo nafikiri kuanzia, nafikiri by the way nilikuwa niko secondary school. Baada ya hapo nafikiri ndo nikaanza official kuanza kuandika nyimbo zangu mimi kama mimi, na safari yangu ikaanzia hapo.
Ya, mimi safari yangu ya muziki ni complicated kidogo kwa sababu nilikuwa napita kwenye njia tofauti. Kuna wakati nilikuwa naimba kama rapper, kuna wakati nilikuwa naimba kama msanii wa kuimba, lakini finally nilikuja kujitafuta kwamba nilipelekea kwenye sehemu ya kurap. Kwa hiyo mimi nilianzia kuimba shuleni nadhani, kwa nafanya mambo ya freestyle whatever, lakini tena nilivyozidi kwenda nilipofika kadri nasoma elimu ya juu pia nikajikuta kuingia kwenye masuala ya kupiga magitaa. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye gitaa, gitaa likanishawishi kwenye kuimba pia. Lakini sasa unajua unapopita sehemu watu wanakuwa wanakuambia mbona wewe kama ukikaa kwenye kurap una fit zaidi. Kwa hiyo nikaamua kushift kutoka kwenye kuimba mpaka kwenye kurap kwa sababu ya comment nyingi za watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko kwenye kurap kwa sababu nimepita katika njia tofauti tofauti. Naweza nikaandika wimbo wa kuimba, naweza nikaandika kwaya kama kwaya, watu wakawa wanafanya kwaya kanisani, naweza nikaandika wimbo wa praise, lakini pia naweza nikaandika wimbo wa Bongo Flava. Lakini nao kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu tunafanya gospel. Basi katika upande wa kurap.
Watu ambao wananihamasisha kufanya vitu huwa wanakuwa ni wengi, lakini yeyote ambaye anaweza kafanya kitu ambacho ni quality, ambacho kina content nzuri sana ambayo inaweza ikawa na impact kwa watu, ikabadilisha maisha ya watu, ikahurumia watu na vitu kama vitu vika happen, huyo naweza nikafuatilia na nikajifunza vitu vingi ambavyo hata nikitransform kwangu mimi kama mimi nakuja kufanya kitu ambacho kinakuwa ni kizuri.
Na mimi kwa upande wangu nadhani mimi hakuna aliyenihamasisha kwenye muziki kwa sababu nimezaliwa kufanya muziki. Kwa hiyo yani muziki nimeuanza tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo yani ile hamasa ya muziki ilitoka ndani yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nadhani labda wao wengine kuwatazama tu kuwaona wanachokifanya, lakini kama kunihamasisha ndio nimejihamasisha mwenyewe kwa sababu ni spirit ambayo ilikuwa ndani tayari.
Vitu ambavyo vinahitaji kwa namna moja ama nyingine kutumia pesa, unaona, kwa hiyo kuna namna fulani hivi ili ufanye kitu ambacho kitakuwa kina quality nzuri, yani financially kuna namna fulani lazima ujikute uko vizuri. Sasa ukichukua kujitafuta kuhustle maisha pembeni kawaida na vitu vingine, afu tena bado unahitaji kufanya ufanye vitu vingi ambavyo vitakuingizia pesa kuweza hata kukidhi labda pengine kuingia studio kufanya recording na vitu kama hivyo, imekuwa ni changamoto kwangu. Yeah. Changamoto ni nyingi tu kama vijana ambao bado tunahustle, tunapambana, tunajitafuta katika kipindi hichi kwa mfano ni nyingi sana. Na ikiwa nyingine ambayo siwezi nikaisahau, ilikuwa sio rahisi sana convince. Unajua kuna watu kama familia, kuna wazazi wetu ambao wanaamini wewe si labda, unajua sisi kwa Kiafrika tunasema kwamba kwa asilimia kubwa wazazi wetu unakuta wanaamini kwenye upande mmoja kwamba labda unabidi utoke hapa uende shule ukasoma, ukimaliza kusoma utafute kazi, umalize kutafuta kazi, si uanze utafute uanzishe familia ama uoe na vitu kama hivyo. Sasa hivyo vyote ni vitu ambavyo wao wanakuwa wanavifikiria juu yako wewe, lakini as I said before kwamba kadri unavyozidi kukua ndo unavyozidi kujitambua na kujua kwamba okay, mimi nimeamua kufanya kitu gani, unaona. Na ndio maana asilimia kubwa ukifuatilia utakuja kukuta kwamba watu wengi wamefanikishwa na vitu ambavyo yani viko nje ya system ambazo pengine wametengenezewa na wazazi wao. So upinzani kidogo ambao nimekutana nao ni katika upande wa familia yangu mimi kuamini kwamba naweza nikafanya hiki ninachokifanya na kwa level pengine na kwa level ambayo ninaifanya mimi sasa hivi.
So wazazi wangu, changamoto, ndugu wa karibu na vitu kama hivyo, inakuwa ni ngumu sana kusema kwamba nitafanya kitu watu wakinikubali au wakinielewa kile ambacho nakifanya. So hiyo nayo ilikuwa ni upande wa changamoto.
Changamoto nadhani ni hizo sana, familia kuamini kile unachokifanya, lakini pia hata wewe mwenyewe katika upande zako financial, ku afford kufanya video vizuri, kufanya wimbo mzuri, kufanya promotion inahitaji sana hela. Sasa kama hauna ndo unakuta mwisho wa siku unakuwa ni msanii mzuri ndio, lakini vitu haviendi kwa sababu hauna ule uwezo wa kupush. Watu wanatakiwa wapate muziki wako, wanaopata vipi? Platforms zinahitaji hela, zinahitaji nini? Kwa hiyo most wasanii wengi wanakutana na changamoto, sio mimi tu, ni wengi tu, wasanii wengi changamoto ndio wanakuta kama hizi.
Katika kufanya mimi binafsi, kuna kitu ambacho naweza nikazungumzia. Huwa ninajaribu kufuatilia watu wale ambao wamefanya vizuri zaidi na ambao nimekuwa nikiwafuatilia toka naanza kujitafuta katika kuimba. Yeah, kwa mfano huwa mara nyingi najifunza vitu vingi na binafsi nafikiri nitakuwa kati ya wahudhuriaji wazuri sana wa hizi matamasha events na hizi nini, kufuatilia sana kazi za watu ambao wanatoa lakini ambao ni quality. Unaona, so from there kuna vitu ambavyo nakuwa na vigain ambavyo nikiviongeza sasa katika vile ambavyo ninavifanya, nikichanganya, nikakutana, nikaongezea na production, quality ya production na ushauri wa producer labda na management in general, najikuta kwamba nafanya kitu ambacho kinakuwa ni kizuri. Lakini zaidi ni kupitia kuangalia kazi za watu wengine wanaofanya vizuri zaidi na ambao wamenitangulia, wameweza kufanya before me. Na kitu cha pili ni katika kujifunza kwa kuangalia tuseme hata hizi media platform. Unajua kwenye media ukizitumia kwa faida kubwa unajifunza vitu vingi sana ambavyo pengine ingekuchukua muda mrefu sana kujifunza. Unaona, kwa mfano kuna YouTube, hizi sasa hivi tumeenda viral, viko simplified sana. Social media unaweza ukajifunza vitu vingi sana mtandaoni. Pengine unaangalia live events zinafanyikaje, production kubwa zinafanyaje, wasanii labda waimbaji wengine wanafanyaje kwa kufanya promotion. Unaona, unaweza kufanya distribution vipi na watu gani sahihi, zinafanyaje kazi. Kwa hiyo vyote ni vitu ambavyo lazima ukishavijua, mwisho wa siku ukija kuvi-apply kwenye field yako wewe sasa katika kile unachokifanya, unakuja kutoa kitu ambacho ni cha tofauti na kipindi kilichopita, kwa sababu maisha tunajifunza kila siku, kila saa, kila dakika tunajifunza kitu kipya. Yeah.
Kwa upande wangu najua mimi ni msanii wa hip hop kwa sababu nilianza kurap ni secular, kuna categorize kuna watu wa secular, kuna watu wa gospel. Lakini sasa katika muziki wangu mimi tunajua watu wa kurap wanapenda sana kuimba vitu ambavyo ni vya ukweli, sio vitu vya kufikirika. Sasa hata kama ni gospel pia lazima kama unakuwa una challenge kitu, una challenge kitu ambacho kinaonekana, sio unatunga nadharia kwamba hapana. Kwa hiyo ubunifu ambao wanafanya ni kuwa tu updated kwamba nini kinaendelea kwa sasa. Soma sana maandiko kwamba maandiko yalivyo, unajua mtu anaweza kurelate pia, unatengeneza kwamba hivi kilichoongelewa kipindi hiki na hiki, je, gospel iko sawa? Hapana. Mfuatiliaji ndio kutoa kitu kwamba hapa ndio haijakaa sawa, kwa sababu tupo katika lengo la kurekebisha, lakini kufundishana. Kwa hiyo nadhani mimi huwa ni try kuwa updated na information mbalimbali, kujua nini nifanye kwa wakati nini kinaendelea, lipi la kusema, lipi la kukaa kimya, lipi la kuonya, lipi la kufundisha, ili kila mtu apate ujumbe ambao anastahili.
Paul Clement namba moja, na wa pili Walter Chilambo, wa tatu ambaye naweza nikafanya naye vizuri sana vile vile na anapojituma Bella Kombo.
Na kwa upande wangu mimi na Yanga Kazi na David Kuku ni Mzurau.
Katika haya maisha jiamini sana wewe, na vile vile pesa tu peke yake inaweza isitoshe kukufikisha pale ambapo unatakiwa kuwa. Watu uwe na ujue watu sahihi wa kuambatana nao, yaani ujue watu gani ni sahihi na watu gani sio sahihi katika kuambatana na wewe katika kile unachokifanya.
Watu wa kazi wafanye mazoezi, fikiria kile watu unapotazama. Unajua hata Biblia yenyewe inasema kwamba bila ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona? Kwa hiyo wewe unapojiona hivyo ndani ndivyo ulivyo wewe, sio unapokuona mtu. Kwa hiyo nadhani watu wajione kwanza wenyewe ndani walivyo, alafu wafanye kile ambacho wanajiona wao. Kwa hata kama bado hakija manifest kwa watu, lakini Wewe unajionaje kwanza ndani? Mimi najiona kama msanii mkubwa. Basi kaza, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa. Anayekwambia yeye pia kuna jambo analojiona ndani yake yeye ni nani. Basi.
Kufanya biashara na vile vile na huwa napenda sana kuangalia movie ambazo zinakuwa na inspiration, unaona
Kwa sababu mimi mapumziko ni mapumziko actually, yaani mapumziko napumzika kweli. Na mimi naweza nikalala muda wote. Yaani kama ikifika saa 5 za asubuhi sina cha kufanya mimi nalala. Kwa hiyo muda mwingi napenda sana kulala kwa sababu pia kiimani mimi napenda sana kuota ndoto. Sawa, sawa. Kwa hiyo natamani nipate muda ambao naweza hata nikapumzika nikapata hata ndoto moja, kwa sababu mimi naamini kwamba maisha yangu yanapita sana katika ndoto. Kama napoota ndoto huwa na manifest kwenye reality kwamba naona hichi kitu kweli kiko hivi. Kwa hiyo mimi ndio naamini kwamba mimi nikilala tu, yaani nikipata muda wa kupumzika nilale, nipate ndoto, nipate maono yangu ya kuniendesha katika maisha yangu ya kiroho zaidi, nisonge mbele. Kwa wakati wa mapumziko mimi nalala. Kwa sababu hata kama nisema kama vitu vingine sijapumzika, kwa hiyo nikipumzika huwa ninapiga usingizi kwa na nalala kweli. Ndio nachokifanya wakati wa mapumziko.
watupokee. Sisi tumeamua kufanya, yani tumeamua kufanya music serious, na tupokee kama hivyo. Tumetoa project yetu na project ambayo tumerelease ambayo ni official audio na ni visualize ambayo iko YouTube tayari. Jina la wimbo ni Everything, imefanya Hezekia Helbert featuring Sami Solo, rafiki yangu, ndugu yangu ambaye tumepambana sana muda mrefu na tunazidi kufanya vitu vingi sana, vingi vitakuja. Kwa hiyo tunaomba mfollow kwenye social media platforms, anapatikana kama Hezekia Helbert, ni gospel minister. Kwa hiyo mtufuate huko. So mashabiki, pale ambapo mnaona kwamba pengine tuongeze hiki mtu, ndio maana kuna mnaweza mkatuachia comment hapo kwenye YouTube channel na hata kwenye social media pages zetu na vitu kama hivyo, mkawa mnatushauri huko kwamba bwana fanya hivi, ungefanya hivi na kwa sababu hakuna aliyekamilika. So ushauri wenu ni muhimu sana, nyie ni watu wa maana kabisa kwetu sisi kuweza kufika pale ambapo tunatamani kufika. Tunawapenda sana. Mtufollow, msubscribe, mlike na mcomment, to share links, rafiki zako wawili watatu tumie na vitu kama hivi, kwamba tuendelee kumove kwamba hizi next projects tufanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunawapenda sana kwa kweli, yaani binafsi nawapenda sana.
Mimi nadhani mashabiki wetu waendelee kutuamini kwanza. Yaani kwanza tunawapongeza kwa kuchagua kuwa mashabiki wetu cha kwanza. Alafu cha pili tunachoahidi kwamba yani ndio tumeanza, unajua yani anasema mguu wa kutoka umeombewa. Kwa hiyo yanayofuata ni mazuri. Kwa hiyo kama wameamini katika hili pia anaokuja aweza aka disappoint. Kwa hiyo wenyewe endelee kufuatilia kwenye social networks, whatever, ambao muendelee kusikiza sana YouTube iko kule everything. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, mtu tusiahidi sana kwa na uongo, lakini mambo mazuri yanakuja.
Social media platforms zote, kwa mfano kama Instagram, Facebook, YouTube, kote huko napatikana kama Hezekia Helbert. Hezekia Helbert ndo majina yangu.
Mimi kwa Instagram najulikana kama Samisolo, TikTok najulikana kama Samisolo TZ. Akaunti mbili ya brand. Instagram pamoja na TikTok.